Azam ameweza kuzungumza mengi na kusema kwamba watakwenda kufanya vizuri kuelekea katika mchezo huo na kupata alama tatu muhimu baada ya kupoteza alama 4 katika michezo iliyopita. Wanarudiji hapa Dar es Salaam na madhaifu pengine alikuwa wapi? Hapa anaweza kutanabaisha kupitia Sports 120.
Napenda kuwapongeza walimu wote wa timu za NBC Premier League kwamba kila mwalimu kajiandaa, na ukifananisha ligi hii na ligi za nyuma, nadhani na tofauti unauona kwamba alikuwepo nafasi ya tatu na pointi 30, sisi tuna pointi 29, 29, 28, 28. Na hata jana wameshinda Dodoma Jiji lakini ana pointi 27. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba hii ni ligi bora na ligi nzuri. Kwa hiyo nikijibu swali lako kwamba yani walimu wamefanya vizuri pre-season, wameandaa timu zao na ushindani wa ligi hii kama unavyouona. Ndio maana na sisi kama Azam FC hatuwezi kuibeza timu yoyote ambayo tunacheza nayo. Tunajua ugumu wa ligi na timu zote zimejiandaa. Kama technical bench ya Azam FC, kwanza tulikubaliana na matokeo yote ambayo tuliyapata hapa nyuma. Ugenini tulifungwa mechi moja, tukadraw mechi moja. Tumeyakubali sehemu ya mchezo, kwa sababu kwenye mchezo kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Lakini tumejifunza katika mechi mbili kwamba tunaingia kucheza na KMC, tunajua walikuwa nayo KMC na sisi tupo vipi. Kwa hiyo dakika 90 ndio zitaamua kwamba nani anaweza kukaa juu au nani akaja chini. Nadhani narudia tena kuzungumza kwamba kwanza hatuwezi kufananisha kwamba nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja wanacheza wachezaji 11 ambao wamepewa maelekezo na walimu wao kwenye technical bench zote mbili, na mmoja wapo anaweza kupata nafasi asiitumie nafasi ambayo hajaitumia, lakini akapata mwenzake akamukua akamnani kwa hiyo nafasi ikawa yeye akupata matokeo. Lakini nikijibu swali lako kwa ufundi zaidi kwamba ukisema Azam FC kwamba ina kila kitu alafu inakuwa haipati matokeo kama vile labda vikopo Yanga au Simba, nimeshalijibu hilo swala kwamba ukifananisha ligi ya mwaka huu na ligi ya mwaka na siku zilizopita, hakuna ligi ambayo ilotokea kama hivi. Tulikuwa tunaona yani sisi mwaka jana tulikuwa tunagombea nafasi ya pili na Yanga, lakini mwaka huu umeona kwamba nimekwambia nawapongeza walimu wote wa timu za NBC Premier League, wameandaa timu zao. Leo hata kama ukiwaangalia Mbeya City na ni Mbeya Kwanza wamecheza na Prison, nadhani umeona mechi ambayo ina ushindani. Sasa hivi usitegemee mechi yote ambayo haina ushindani, hata mechi yetu ya kesho itachezwa kama finali. Kwa hiyo mimi nasema tu wapenzi waje kwa wingi Chamazi, support timu yao, matokeo ya mpira, waje kuangalia burudani. Atakayekuwa na bahati yake atashinda. Na mpira una hiyo uko hivyo hivyo. Kama siku unakuwa una bahati vile vile unaweza ukashambulia ukafanya kila kitu usishinde. Lakini Mungu naye vile vile kama kaamua mmoja apoteze, mtoe draw, basi hayo matokeo ya Mungu. Lakini nimesema dakika 90 zitaongea.
Sports 120.
Dakika 90 zitakwenda kuzungumza baina ya mchezo wa Azam FC dhidi ya klabu ya soka ya Kinondoni Municipal Council, lakini kwa upande wa KMC imeweza kuwakilishwa na kocha msaidizi Hamadi Ali, na ameweza kusema yale ambayo watakwenda kuyafanya katika mchezo wa hapo kesho. Kesho wanakwendaje, pengine hapa anaendelea kutanabaisha zaidi.
Okay, first kwanza tuseme tunaheshimu Azam, timu bora ina wachezaji wazuri na staff. Tuna wachezaji, tunasema kwamba tunaheshimu Azam kwa maana ina wachezaji bora, ina benchi nzuri, na ukijaribu kuangalia kwa mchezo wa mwisho wao wametoka kupoteza na sisi tumetoka kupoteza, lakini kiujumla maandalizi na msimamo ulivyo haupo vizuri kwetu. Kwao wapo juu yetu sisi, lakini sisi tuko pale, hatuangalii wa chini yetu anafanya nini. Sisi tunaangalia way forward ya sisi nini ambacho tunatakiwa tufanye ili tuweze kufika kwenye nafasi ambazo tumejipangia. Tunaheshimu na tuna respect kwa maana ni mchezo mgumu katika mechi ambayo itakuwa ngumu. Ni mechi ya Azam kwa maana wako nyumbani. Kama nilivyosema awali ni wana wachezaji bora na wana staff nzuri. Ukijaribu kuangalia in tactical, technical ni wachezaji ambao unaona kabisa wanaweza kufanya kitu chochote kwa muda wowote, lakini matokeo huwa yanatokea tu. Unaweza kuwa uko good preparation lakini ukapoteza mechi, na unaweza kuwa hauko kwenye preparation nzuri na uka win game. Lakini kwa Azam sisi tunasema kabisa ni moja ya mchezo mgumu mgumu sana.
Swali la pili kwa mwalimu.
Mimi niseme ligi ni marathon. Hivi nao tunakwenda kumaliza marathon. Lakini kwa nini mtu ana pointi ngapi na kwa nini huyu anataka kugombania ubingwa na kwa nini huyu agombanie ubingwa? Nimesema hapa first kwamba unaweza kuwa umejiandaa vizuri na ukamaliza vibaya, na unaweza ukajiandaa kawaida na ukamaliza vizuri. Lakini kwa pointi ukisema kama tumeshabiana sana, ligi ya sasa ni ngumu, ligi sio easy. Kwa maana ukijaribu kuangalia mtu ambaye anatuongoza sisi wote, angalia anayemwacha amemwacha pointi ngapi. Lakini tunaofuatia wote tukiachana sana ni mchezo mmoja, kwa maana point 3, point 2. Ukijaribu kuangalia mimi naamini kwamba TFF, bodi ya ligi, mimi Nafikiri wajivunie kwa sasa wana ligi bora, kwa maana kila timu saizi ipo kwenye top level. Ukijaribu kuangalia mtu anaweza akashinda away na anaweza akashinda nyumbani, anaweza akafungwa nyumbani na anaweza akafungwa away pia.
Sports 120. Hizi ni dondoo afya.
Naitwa Elizabeth Proscovia, mtaalamu wa masuala ya afya na lishe. Mtoto anatakiwa anyonye kwa muda wa miaka 2 na miezi 6 ya mwanzo anatakiwa anyonyeshwe bila kupewa kitu chochote, hata maji, kwa sababu maziwa ya mama yamekamilika na yana kiasi kikubwa cha maji cha kumtosha. Nashauri mama unayenisikiliza ambaye unatarajia kujifungua ama ambaye tayari una mtoto mdogo, mnyonyeshe mtoto wako kikamilifu, na kama unapata changamoto yoyote katika safari yako ya kunyonyesha, basi tafuta elimu sahihi kukupatia elimu kuhusu unyonyeshaji na ulishaji wa mtoto wako ili asipate udumavu.
Hizi ni dondoo afya. Kiss FM 2022, kuwa leo kabla ya kesho. Sports 120.
Kunyonyesha ni miaka 2. Mama unayetegea sikio ama baba unaweza ukapata hapo kufahamu kitu. Miaka 2, miezi 6 bila kula kitu chochote, hata maji asinywe. Sio mtoto miezi 2 tu kashalishwa na mauji, wengine wanamtengenezea hadi uji wa lishe.
Kuna watu hawawezi, lakini nafikiri ni tunasema elimu ya malezi, hasa kwenye lishe ya watoto.
Hawawezi. Elimu ya malezi, makuzi.
Kwa hiyo nafikiri kama hivi dondoo hizi zikipigwa namna hii, wa michezo wanasikia, kwenye vipindi vingine watasikia, kwa hiyo wanakuwa na share idea.
Okay.
Mke hata anakuambia mume wangu nilisikia kitu fulani, mume wake anamwambia na mimi nimesikia kitu hicho hicho. Kwa hiyo miaka miwili.
Miaka 2. Uzingatie hapo. Ni Sport 120, lakini katika uwanja wa shule ya Nyankumbu kule Geita kesho pia kutawaka moto, ambako Geita Gold wao watakwenda kuvaana dhidi ya klabu ya soka ya Kagera Sugar. Wana Super Nkorokombe kuelekea katika mchezo huo. Kocha msaidizi wa Geita Mathias Wandiba ameweza kusema kwamba licha ya kuwafunga mchezo wa awali klabu ya soka ya Kagera Sugar, wanaona kwamba mchezo wa nyumbani utakuwa mgumu zaidi kuliko ule uliopita kutokana na Kagera sasa kuweza kubadilika katika kikosi chao. Vipi wanakwenda ilhali wakiamini kwamba Kagera ni wazuri kwa hivi sasa? Mathias Wandiba.
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba tumeweza kuamka salama na tumeweza kumaliza mazoezi yetu ya mwisho vizuri na kila mchezaji yuko kwenye hali nzuri. Lakini kikubwa pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba wenzetu wa Kagera wameweza kufika salama safari yao. Kwa ni jambo la kumshukuru, la kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Lakini kikubwa ukija kwenye mechi yetu ya kesho, tunatambua umuhimu wa mechi ya kesho sisi kama Geita Gold, lakini tunajua tunacheza na Kagera Sugar ambao ni timu ambayo ni imara, inabadilika kwenye kila mechi. Lakini kwa sisi kutokana na hilo tunajua tunaenda kucheza mechi ngumu. Lakini kikubwa ni kwamba maandalizi yetu sisi kama Geita Gold, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kiujumla, tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu mechi yetu ya kesho, kwa sababu ni mechi muhimu, mechi ambayo pia inaenda kukutanisha timu ambazo zimepishana pointi moja, kwa maana kwamba Kagera akiwa juu yetu kwa pointi moja. Kwa hiyo kikubwa tunahitaji kushinda ili tuendelee kukaa katika nafasi nzuri. Mimi nafikiri mechi ya mwanzo siwezi kuiongelea sana kwa sababu tuko kwenye wakati wa mwisho, tuko kwenye raundi ya pili ambao ni raundi ambayo kila timu imeimarika. Hamna timu ambayo ni dhaifu, hata ambayo iko chini unaiona kabisa bado inapambana. Na ukiangalia katika timu zote zinazocheza, ukiondoa Simba na Yanga, basi timu zote tuko katika nafasi ambayo kila mtu anaweza kufanya vizuri katika hizi nafasi na aweza kuhakikisha kwamba anaenda kwenye nafasi ya 4 mpaka ya 3, lakini mpaka ya 6 ya 7. Lakini ukiangalia hamna timu yenye ambayo iko salama ukiondoa hizo timu mbili. Kwa hiyo timu zote tuko katika nafasi nzuri, katika nafasi nzuri za kushindana, katika nafasi mechi ya michezo iliyobakia. Kwa hiyo sisi tunaendelea kushindana ili kuhakikisha kwamba tunamaliza mechi zetu zilizobaki, basi tunamaliza vizuri, na malengo yetu sisi ni kufanya vizuri katika michezo yote iliyosalia. Sisi kikubwa kama kawaida yetu sisi wachezaji hatuwezi kuwapa pressure hiyo. Kikubwa sisi tumejiandaa kushinda mechi, tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunamaliza ligi katika michezo yetu.
Sports 120.
Ni Mathias Wandiba huyo kocha msaidizi wa kikosi cha Geita Gold. Lakini katika hatua nyingine, Maka Edward akaweza kuzungumza kwa upande wa wachezaji namna ambavyo wanakwenda kuendeleza ushindi katika uwanja wa Nyankumbu dhidi ya Kagera Sugar.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kufikia leo wachezaji tupo salama na tumemaliza maandalizi yetu salama. Kuelekea mchezo wa kesho ni mchezo muhimu kwetu kupata point, sababu tuna imani pointi za kesho kuna mali zitatufikisha. Lakini yote kwa yote kazi kubwa baki sisi wachezaji, kwa sababu walimu washafanya maandalizi yao takriban wiki nzima. Kwa hiyo kikubwa ni sisi wachezaji kufuata maelekezo ya walimu kwa asilimia zote, na imani tukiyafuata basi tutapata matokeo katika mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji ni kama mechi ambayo tushacheza nyuma kwamba kila anayekuja katika uwanja wetu nyumbani lazima tumfunge. Kwa hiyo morali ni kubwa kwa kila mchezaji, Kila mtu anatamani kuipambania timu. Kwa hiyo wachezaji wetu wapo vizuri kiakili, kwa kila kitu na kimwili. So tunasubiri tu muda wa mechi.
Sports 120.
Ni Maka Edward huyo. Lakini kwa upande wa kikosi cha Kagera Sugar kiliweza kuwakilishwa na kocha msaidizi Burebwa Bilkis, naye akaweza kusema kwamba wametoka kupata ushindi dhidi ya AZAM FC, lakini hiyo haiwafanyi wao kubweteka na kwenda kufanya vibaya dhidi ya kikosi cha Geita Gold.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, umefika salama katika mji wa Geita kwa mchezo wetu wa kesho. Inshallah kama Mungu atakuwa ametufikisha dhidi ya wenyeji wetu Geita Gold ya Sugar Football Club. Tumefika katika mji huu kujiandaa kwa maandalizi yetu baada ya mchezo wetu wa mwisho, na tupo tayari kwa mchezo huo kuja kwa malengo tulionayo ya msimu huu, kwa maana ya mwendelezo lakini katika mchezo wetu wa mwisho kuelekea mchezo huu, maana tunahitaji kwa tunachokihitaji katika mchezo huu zaidi ya pointi 3. Ukiangalia kidogo ligi ilivyofungamana pale. Kwa hiyo mchezo wa kesho ni muhimu kwetu. Niseme tu kundi tumejipanga, tuko vizuri kwa mchezo huu. Ya, niseme tu kwamba siku zote wanasema kwamba mchezo wa mpira wa miguu si mchezo wa historia, ni mchezo wa wakati huo umejiandaaje, unaweza kupata point sehemu yoyote ile. Halikadhalika kama ilivyokuwa kwetu, wamekuja wamechukua point, kwa hiyo na sisi yategemea na maandalizi yetu jinsi tulivyojiandaa, kitu tumejiandaa, tuko vizuri katika uwanja wa ugenini. Mtu yeyote anapokuwa umejiandaa achukua point tu. Kwa matarajio yetu sisi tunayo, na sisi niseme tu kwamba sisi ni wakati wetu wa kulipiza kisasi katika uwanja wa ugenini. Ya, unajua kuna maneno na vitendo, hayo ni maneno tu ya nje, na mara nyingi wanaoyasema hawahusiki mle ndani. Lakini ukiwauliza wachezaji wa Geita wenyewe hawezi kutamka hayo maneno kwa sababu kuna kitu wanachokifeel mle ndani. Kwa hiyo ukiachana na maneno ya nje, tutegemea wamejipangaje. Ndio maana nikasema sisi tumejipanga kwenye uwanja huu, tunatambua na tumecheza mechi ngumu zaidi ya hizo. Ukiangalia tuna mwendelezo mzuri katika mechi yetu ya mwisho tuliotoka kuicheza dhidi ya Azam. Kwa hiyo nasema malengo yetu zaidi ni kuja kuchukua point 3 kama wao walivyochukua pale Kagera. Ya, kwa squad iliyomaliza mchezo wa mwisho tulionayo pana kidogo, kwa squad kubwa, watu wako salama kwa taarifa za daktari. Na leo asubuhi kabla tuanza safari tulitrain. Sasa labda tuwakosa ni wale wawili watatu ambao wana injury za muda mrefu, sema tu kapteni na Cosmas Steka ambao wana mechi kama 3-4 hawajahusika na mchezo, lakini wengine wote wako tayari kwa mchezo huo kesho inshallah.
Sports 120.
Ni Burebwa Bilkesi huyo kocha msaidizi wa kikosi cha Kagera Sugar, lakini pia Faisal Hilal akaweza kuwawakilisha wachezaji wa Kagera Sugar namna ambavyo wanakwenda kuvaana na Geita Gold ambayo umeonekana ikiendelea kuperform vizuri hususan katika mechi zao za nyumbani hivi sasa. Kama wachezaji wanawaahidi nini mashabiki wa Super Nkurukumbi? Faisal Hilal hapa anatanabaisha.
Kuhusu mchezo, naamini mchezo utakuwa mgumu kutokana na ligi tunavyoiona, kila mtu anahitaji pointi 3. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumesikiliza maelekezo ya mwalimu, tumeyafanyia kazi. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukapata pointi 3 katika mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji tumejiwekea malengo yetu tuweze kutimiza, na malengo yetu ili tuwatimize tuweze kufika katika nafasi 3 za juu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunapeana hamasa kama wachezaji tuweze kutimiza lengo hilo, na hatuwezi kutimiza lengo hilo bila kupambana kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo naamini tunapambana katika mechi, hata mchezo wetu wa nyuma dhidi ya Azam tumepambana, tumeweza kupata matokeo, na sisi tunaamini Kagera Sugar katika mechi za nje tunafanya vizuri. Kwa hiyo naamini katika mchezo wa kesho tutapambana, tutaweza kupata pointi 3.
Sports 120. Tone la Maarifa.
Karibu kwenye Tone la Maarifa. Jina langu naitwa Irene Daniel Magambo, afisa mawasiliano na masoko kutoka Chama Kikuu cha Ushirika wa Akiba na Mikopo. Fursa mbalimbali zinazopatikana ndani ya SACCOS ni kupata huduma nzuri ya kupatikanaji wa fedha, ambao fedha hizi mnatolewa kwa njia ya mikopo. Kwa hivyo fursa ya kwanza ni upatikanaji wa mikopo ambayo tutautumia kama mtaji wa biashara zetu. Lakini fursa ya pili unapata unaweza ukawa kiongozi wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo, ambako ukiwa kiongozi itakutengenezea pia nafasi ya kuwa kiongozi katika nafasi nyingine ambazo ni kubwa zaidi ya hiyo ya ulionayo ndani ya chama cha ushirika wa akiba na